Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata fillah, Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-wahid al-ahad. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, ni al-wahid al-ahad al-fard as-samad, ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika, yeye ni al-fard as-samad, yuko peke yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya mambo yake, hashirikiani na yeyote yule katika kuumba, na wala hashirikiani na mtu yoyote au na kitu chochote katika kuuendesha ulimwengu. Yeye Allah tabaraka wa taala ni as-samad, viumbe wote wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wote au na kila kitu kule kusimama kwake kinategemea uwepo na nguvu na kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuna lolote lile ambalo linafanana naye, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu sifatul kamal wal jalal, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa za ukamilifu na utukufu, wal kibriyai wal azama, na ana sifa za ukubwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbara ta'ala annahu lam yattakhidh sahibatan wala walada, ametoa habari Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an kwamba yeye hakuifanyia nafsi yake wala dhati yake kuwa na mke. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mke, hakuumba kiumbe fulani akajifanya kuwa ni mke wake, wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakujifanyia mtoto, kwa maana hana mke na wala hana mtoto. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad, Allah hakuumba, Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Lam yalid wa lam yulad, yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa na wala hakuzaliwa, kwa maana hana baba na wala hana mtoto. Yeye ni al-fardu samad, yeye yuko peke yake, hakitegemei kitu chochote, bali viumbe vyote vinamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuzaa na wala hakuzaliwa. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala mattakhadha Allahu min waladin, Allah subhanahu wa ta'ala hakukifanya kitu chochote kuwa ni mtoto wake, yani kwa maana ni Allah hana mtoto. Wa makana ma'ahu min awliya, na wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana washirika. Hakuna kitu chochote ambacho kinashirikiana na Allah, hana mshirika katika kuumba, kaumba viumbe wote peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakushirikiana na kitu chochote. Wa makana ma'ahu min awliya, yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana washirika katika kuuendesha huu ulimwengu.
Allah hashirikiani na mtu yoyote, ni yeye mwenyewe ameweka mpangilio wa uendeshaji wa huu ulimwengu, ameweka mpangilio katika kuumba, hana mshirika ambaye anashirikiana naye na wala hahitaji msaidizi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, na haikuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto. Subhanahu, ametakasika na aibu na dosari na mapungufu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qada amran, pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa amelihukumu jambo kwamba lazima liwe, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, kwani si vingine jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala analiambia kuwa na hilo jambo linakuwa. Allah akitaka kumuumba binadamu anasema kun fayakun, kuwa na anakuwa. Yoyote vile, kwa njia zozote zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuumba. Akitaka jambo lolote litokee hapa duniani anasema kun fayakun, kuwa na jambo hilo linakuwa. Kwa hiyo huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikumullah, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi au mushrikun na makafiri waliposema kwamba ittakhadha arrahmanu walada, walisema arrahman ambaye ni Allah amejifanyia mtoto, wakasema kwamba Allah ana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia laqad ji'tum shay'an idda, hakika nyinyi mmeleta jambo lenye kuchukiza. Kusema kwamba Allah ana mtoto, hili ni jambo linachukiza, linakera. Takadu samawati yatafattarna, mbingu zinakaribia kupasuka pasuka, zitatuke tatuke zile mbingu. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kutatuka tatuka na kupasuka kutokana na kauli hiyo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Watanshaqqu al-ard, na vile vile ardhi inakaribia kupasuka pasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na vile vile milima inaporomoka, inakaribia kuporomoka, kukatika vipande vipande. Kwa nini? Anda'u lirrahmani walada, kule kudai kwamba yeye Allah arrahman ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada, na wala haitatikani kwa arrahman Allah subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto, akamfanya mtu fulani au kitu fulani kwamba hicho kitu ni mtoto wa Allah. Abadan, Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto na wala hakuna chochote kile ambacho amekifanya kitu hicho kuwa ni mtoto. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, hakujifanyia mwanamke akaumba akamuumba mwanamke fulani au kitu fulani akakifanya kuwa ni mkewe. Abadan, hahitaji hilo Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hahitaji mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala wala mtoto wama ila dhalik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lahu sifatul kamali wal jalal wal kibriyai wal azama. Allah ana sifa ya utukufu, sifa ya ukamilifu, sifa ya ukubwa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji msaada, hahitaji jambo lolote lile ambalo litapelekea kuwa na mapungufu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna bwana mmoja ayuha alahibba, ambaye amevaa mavazi ya mashekhe au amejipamba mapambo ya mashekhe na kutaka kutamka maneno au kusema maneno yanayofanana na maneno ya mashekhe au kujiweka katika muonekano wa mashekhe au maustadhi, akadai eti kwamba Yesu ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwana wa Mungu. Abadan, Itikadi ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni itikadi ya ukafiri. Mtu akidai kwamba Yesu ni Mungu, akaitakidi kwamba Yesu ni Mungu, huyu anakuwa ni kafirun billahi alazim, anakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu bwana akadai kwamba eti Yesu ni mwana wa Mungu, kisa kwenye Qur'ani na Sunna imetajwa kwamba Yesu akiwa anakusudia kwa maana Nabiiullah Isa kwamba ameitwa ni kalimatullah, ameitwa kwamba ni neno la Allah, na kwamba Isa ameitwa kwamba ni ruhullah, yani ruhun min Allah wa ruhun minhu, kwamba ni roho iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa wa ruhun minhu ni roho iliyotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ruhun minhu, wa ruhun minhu, roho iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumzia maneno kama haya, kwa maana kama atakuwa ni neno la Allah, ina maana atakuwa ni sehemu katika Allah. Kama atakuwa ni roho kutoka kwa Allah, itakuwa roho yake ni sehemu katika roho ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya ukafiri, ayuha al-ikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, hakuzaa na wala hakuzaliwa, na bali amekemea vikali kwa wale ambao wamesema kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto kwa dalili zilizokuwa wazi. Isa kuwa yeye ni roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala haina maana kwamba yeye Allah amemfanya kuwa ni mtoto wake. Kuwa yeye ni kalima, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala haina maana kwamba yeye ni mtoto wake. Allah ameelezea kwamba yeye hana mtoto, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Naam, nastami ilayhi.
Ni kweli kabisa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa nini? Wa Qur'ani. Kwenye Qur'ani Yesu Kristo ana vyeo vitatu: nabii, neno na ni roho. Si umenielewa eh? Sasa Mungu anaposema ni spirit of God, sawa, ni roho wa Mungu, maana yake yani kitu chenye thamani, sawa eh? Kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu ni roho. Ukisikia mtu nilishikilia roho yangu, si umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo kitu cha thamani, ukisikia Mungu amesema huyu ni roho wangu, maana ni kitu cha thamani kuliko chochote katika maisha, katika uungu kule alikuwa ni Jesus Christ. Kwa hiyo sasa unatumiaje lugha gani kwa mujibu wa Kiswahili au Kiingereza? Ndio ikatumika neno son. Kwa hiyo instead ya kusema son au mwana kwenye Qur'ani ndio imesema nini? Spirit of God. Ni lugha hii. Kwa hiyo akisema huyu ni roho wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu anatumia neno mwana ili kuonesha kabisa uhusiano mkubwa uliopo baina ya Jesus na nani? Na Mungu.
Sasa haya ndiyo maneno aliyoelezea kwamba nani Isa alayhi salatu wassalam ambaye ni Yesu kwamba ni mwana wa Mungu kwa sababu yeye ni kalimatullah, na kwamba kwa sababu yeye ni ruhun min Allah, si ndio maana yake hiyo? Aiywa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala Isa alayhi salatu wassalam amesema ni kalimatullah. Tuanze na kalimatullah, tuanze na kalimatullah kwamba yeye Isa ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa Isa ni neno la Allah haimaanishi kwamba ni mwanaye, kwa sababu neno sio mwana na mwana sio neno. Yani ukisema kwamba mwana kama alivyosema kwamba son, tumefahamiana hapo kwamba mwana sio neno na neno sio mwana. Kwa hiyo tunabakia pale pale aliposema Allah. Allah amesema kwamba Isa ni nani? Ni kalimatullah. Na kalima yenyewe sio Isa mwenyewe, ni kalima iliyowekwa kwa Maryam. Na kalima iliyowekwa kwa Maryam hajaiweka Allah mwenyewe. Allah kamwagiza Jibrail. Allah muagiza Jibril alayhi salatu wasalam, pale ambapo Jibril alipokwenda, raitum kaifa ya ikhwata, ameenda kwa Maryam binti Imran ambaye ni mama yake na Nabiiullah Isa ambaye ni Yesu. Alipofika pale Maryam alisemaje? Kwa sababu Jibril alienda kama kijana, Alienda kama kijana. Alipofika pale, Maryam akamwambia kwamba inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najikinga na Allah, najikinga na Allah, angalia usije ukafanya jambo lolote lile baya ikiwa wewe ni mcha Mungu. Jibril akamwambiaje? Akasema innama ana rasulu rabbi, mimi ni mjumbe wa Mola wangu au ni mjumbe wa Mola wako. Innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimekuja ili nikupe zawadi, kanituma Mola wako nikupe zawadi ya kijana ambaye ni tahara, ambaye ni Nabiyullahi Isa, Yesu. Mimi nimekuja hivyo nikupe zawadi ya huyo. Katika ayati nyingine akawa amempulizia katika sehemu katika mwili wake. Alipompulizia ikaenda moja kwa moja, alipompulizia Jibril ikaenda moja kwa moja mpaka katika nini? Mpaka katika sehemu ya kizazi, ndipo akapatikana Isa alayhi salatu wassalam. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo kusema kwamba ni kalima, ni kalima kwa maana ya kun fayakun, ni kalima kwa maana ya kun fayakun. Allah ametaka Isa awepo, akasema kun, kuwepo wewe Isa, patikana wewe Isa, fayakun. Isa akapatikana bila ya baba, lakini akiwa na nani? Akiwa na mama. Kwa maana hilo ni jambo Allah amelitaka, akatumia neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, akatamka kwamba Isa apatikane bila baba, akiwa na nani? Akiwa na mama. Na hiyo ndiyo maana ya nini? Ya kwamba Isa ni kalimatu madha? Ni kalimatullah, kwa maana kapatikana kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akapitisha kwamba Isa apatikane bila ya baba akiwa na mama. Sisi tuliobakia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kun fayakun, amehukumu kwamba tuwe na tumekuwa, lakini tukiwa na baba na nini na mama. Hivi ndivyo ilivyo. Idha qada amran, Allah anapopitisha jambo kwamba lazima liwe, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Allah huliambia jambo hilo kwamba kuwa, na jambo hilo linakuwa. Na kwa Isa ilikuwa hivyo hivyo, na kwa Isa ilikuwa hivyo hivyo. Tayib, hiyo ni katika nahiya ya kwanza. Ama kwa nahiya ya pili, Isa alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salatu wassalam mwenyewe, kwa sababu Isa alayhi salatu wassalam ambaye anaitwa Yesu alizungumza akiwa mdogo, alizungumza akiwa mtoto mdogo mchanga, akazungumza. Maryam binti Imran baada ya kujifungua sasa akawa anafikiria nitawaambia nini watu, maana kikawaida mtoto anapatikana kwa baba na nini na mama. Kwanza sijaolewa, nitafanya nini? Ikabidi kitu alichowaambia, akafika pale akaashiria kwamba mimi nimeweka nadhiri kwamba sizungumzi, falan ukallima al-yawma insiya. Sasa watu watapata vipi majibu? Yani sasa hivi una mtoto, huyu mtoto ni wa nani? Hujaolewa. Na wakawa wanamlaumu, makana abuki mraa sawin wa makanat ummuki baqiya, baba yako hakuwa mtu muovu wala mama yako hakuwa malaya. Inakuwaje sasa wewe unamuiga nani? Wewe unamuiga nani sasa? Unatuletea mtoto hapa. Fa asharati ilayhi, hapo nani Maryam akaashiria kwa mtoto mchanga kwamba huyu mtoto ndiye atakayewaelezea mambo yote yaliyotokea. Alipoashiria wakasema kwamba kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi sisi tuzungumze na yule ambaye bado mtoto kabisa, mtoto mchanga hawezi kuzungumza. Isa ibn Maryam akaanza kuzungumza sasa, akasema qala inni abdullah. Hakusema qala inni ibnullah, akasema mimi ni mja wa Allah. Hakusema mimi ni mtoto wa Allah, hakusema mimi ni Mungu wala mtoto wa Mungu.
Akasema mimi ni mja wa Allah, yani kama nyinyi mlivyokuwa waja wa Allah, na mimi pia ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inni abdullah atani alkitab, amenipa kitabu ambacho ni Injili, waja'alani nabiyya, na amenijalia mimi kuwa ni nabii, waja'alani mubarakan aina kunt, na amenijalia mimi nina baraka popote pale nilipo. Kwa maana Isa ibn Maryam ana baraka, ni mubaraka. Waja'alani mubarakan aina kunt wa awsani bis-salati waz-zakah, na amenihusia kwamba nitoe zaka, amenihusia niswali, nisimamishe swala na nitoe zaka, ma dumtu hayya, maadamu mimi nitaendelea kuwa niko hai. Wa barran biwalidati, na akawa amenihusia nimfanyie wema mama yangu. Hakumwambia kwa sababu yeye hana baba wawili, hana wazazi wawili, yeye ana mzazi mmoja, yeye ana mzazi mmoja. Akasema amenihusia nimfanyie wema mama yangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunijalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi ni mjeuri mwovu. Mimi sio mjeuri, Allah amenijalia kwamba mimi ni mwema, ni mubaraka, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ibn Maryam, Yesu mwenyewe anajielezea kwamba yeye ni Abdullah, hajasema kwamba yeye ni Mungu na wala hajasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Haya mambo unayatoa wapi? Alafu tunasema yako ndani ya Qur'an. Aya katika Qur'an zinasema kwamba Allah lam yalid wa lam yulad. Ina maana huyu bwana huyu, qul huwa Allahu ahad hajaisoma, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ambayo imehifadhiwa na kila mtu, hajaisoma. Hajasoma lam yattakhidh sahibatan wala walada, hajasoma hizi ayati mbalimbali ambazo ni nyingi katika Qur'an, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto na wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Ziko wazi kabisa. Yeye anaanza kusema haya maneno ya ajabu ajabu. Tayib, ama kuhusiana na ruhu min Allah, kuhusiana na ruhu min Allah, aitum kaifa ya ikhwata, kwamba Isa ni roho inayotoka kwa Allah. Tumuulize huyu bwana huyu, tumuulize huyu bwana aliyevaa vazi la ushekhe au ustadhi au ma ila dhalik, tumuulize kwamba Adamu alayhi salatu wassalam, Allah alipomuumba alisema wa nafakhtu fihi min ruhi. Yani Allah baada ya kumuumba Adam, yeye mwenyewe Allah akamwekea roho yake. Yani Allah akaiweka roho kwa Adam, akamwekea roho. Laitum kaif? Kule kwa Isa Allah ameiweka roho, lakini kupitia kwa nani? Kupitia Jibril, haikuwa mubashara. Na huku kwa Adam Allah subhanahu wa ta'ala roho ameiweka mwenyewe, akasema wa nafakhtu fihi min ruhi, mimi mwenyewe nikaiweka baada ya kumuumba Adam, nikamwekea katika roho yangu. Kwa Nabii Isa, Yesu amesema min ruhi, ambayo roho yenyewe kwa Nabii Isa, kwa Yesu ilipelekwa na Jibrili, na kwa Adam alayhi salatu wassalam min ruhi, lakini hicho kitendo amekifanya yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunauliza, je, na Adam ni mtoto wa Allah? Na Adam ni mtoto wa Allah? Kule min ruhi, na hapa kwa Adam min ruhi, sio maana yake hiyo? Lakini katika lugha hizi idhafatul ayani, pale vitu vinapokuwa vimeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha udhifat al-a'yanu, inapokuwa vitu vimeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Istufida min dhalika at-tashrif wat-ta'dhim, kwamba huwa inapatikana faida ya kwamba hiyo idafa ni kwa sababu ya utukufu wa jambo hilo. Kwa hiyo Allah aliposema min ruhi, ni ile roho aliyoiomba Allah subhanahu wa ta'ala akaiegemeza kwake yeye tashrifan li Isa, kwa lengo la kumpa sharaf man Isa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza Baitullah al-Kaaba, tumefahamiana hapo, al-Kaabatu Baitullah tashrifan laha, Kaaba imeegemezwa kwa Allah kwa sababu ya kuitukuza. Kwa hiyo ile roho iliyowekwa kwa Adam, Allah akasema wa nafakhtu fihi min ruhi, nikamwekea roho yangu. Na Isa mama yake akawekewa roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril. Ni tashrifan lihadhihi al-arwah, ni kwa kufanya kwamba hizi roho ni tukufu. Yani Allah alikuwa anaelezea utukufu wa roho hizo, lakini haina maana ya kwamba hizo roho ni sehemu katika Allah. La, Allah kaziumba kisha akawawekea wao na akaziegemeza kwake kwa lengo la kuonyesha utukufu wa Adam, kuonyesha utukufu wa Isa. Na ndio maana Allah akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama Adam. Huyo Adam Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kwa mchanga, kisha akasemaje? Akasema kun fayakun, akasema kuwa na kawa. Isa ameumbwa, yani Adam ameumbwa kwa mchanga, hana baba na wala hana nini, hana mama. Na vile vile Isa ni kama nani? Ni kama Adam, kaumbwa lakini yeye ana mama, hana nini, hana baba. Wote hao wawili limetumika jambo moja, limetumika kun fayakun. Kwa Adam imetumika kun fayakun, na kwa Isa imetumika nini? Kun fayakun. Kule limetumika neno kalimatullah na huku limetumika neno kalimatu madha? Kalimatullah. Na hii ndiyo maana inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Utakapokuwa na mashaka kwamba iweje huyu Isa asiwe mtoto wa Allah, au asiwe Allah, asiwe Mungu, au asiwe miongoni mwa miungu, kwamba kwa sababu huyu Isa yeye amezaliwa na mama lakini hana baba, kwa hiyo inawezekana huyu akawa baba yake, labda akawa yuko mbinguni. La, rudi kwa Adam. Adam ana mfano mkubwa. Adam yeye hana baba na wala hana nini, mama. Kwa nini unashangaa kwa huyu ambaye ana mama peke yake? Huyu afadhali, huyu afadhali, huyu afadhali ana mama, lakini Adam hana mama na wala hana baba. Sasa kwa nini unashangaa kwa huyu ambaye tayari ana mama? Kwa hiyo ayuha alahibba, adilla ambazo ni qawiya na alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa Qur'an kwamba Isa ibn Maryam, Yesu, sio Mungu na wala sio mtoto wa Mungu, sio Mungu na wala hana lolote lile katika sifa za Mungu. Yeye ni Abdullah, ni mja wa Allah. Yeye ni Nabiyullah, ni nabii wa Allah, ni Rasulullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja ndugu zangu, walikuja Wakristo kutoka Najran. Siku moja walikuja Wakristo kutoka Najran, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema ya Muhammad, nahnu aslamna qablak. Wakasema ewe Muhammad, si unatangaza Uislamu, sisi tumesilimu kabla yako. Ni Wakristo wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii wa umma huu, kwamba wewe Muhammad, sisi tumesilimu kabla yako. Mtume akawajibu akamwambia, yamna'ukumul islama qaulukum Isa ibnullah, nyinyi Wakristo kinachokuzuieni kuwa Waislamu kwa sababu nyinyi mnasema kwamba Yesu, yani Isa, ni mtoto wa nani? Wa Allah. Hauwezi kuwa Muislamu maadamu unaitakidi Kwamba Yesu ni mtoto wa Allah, Allah hakuzaa na wala hakuzaliwa. Mtume akamwambia hivyo, akawafahamisha kwamba nyinyi haiwezekani, haiwezekani kabisa. Wao wakamwambia hivi, husomi yaliyoteremka kwako? Yaani Wakristo wale wanataka kumfundisha mtume Qur'an. Raitum kaifa? Yaani kana kwamba wanataka kumsomesha mtume Qur'an iliyoteremka kwake. Wanasema katika aya inapatikana wa ruhu minhu, kwamba Isa ni roho iliyotoka kwa Allah. Tumekwambia la, haina maana hiyo. Yaani hiyo haina maana kwamba kwa kuwa huyu ni ruhullah, raitum kaifa, ni ruhu min Allah, kwamba kwa kuwa yeye ni ruhu min Allah, ni roho iliyotoka kwa Allah, kwamba itakuwa na maana ya kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa ni nini, au kwamba Isa alayhi salam atakuwa ni mtoto wa Allah. Abada. Allah akaweka wazi kwamba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana lahu min awliya wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na kuendelea. Allah akawa amepinga kwamba yeye akabainisha kwamba hana mtoto, hakuzaa na wala hakuzaliwa, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Na Mtume akawafahamisha kwamba kuitakidi kwenu kwamba Isa ni mtoto wa Allah, kuitakidi kwenu kwamba Isa ni mtoto wa Allah, hilo jambo linawabakisha katika ukafiri. Huwezi kuwa Muislamu wakati unaitakidi kwamba Isa, Yesu ni mtoto wa nani? Wa Allah. Waislamu wote tunatakiwa tuwe na itikadi kama hiyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia Wakristo au manaswara waliotoka Najran kwamba hamwezi kuwa Waislamu wakati mnaitakidi kwamba Yesu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Allah. Haiwezekani mkawa Waislamu, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo tunamwambia huyu jamaa arudi katika sawabu, arudi katika sawabu, asiparamie mambo asiyoweza, asiparamie mambo asiyoweza. Qur'ani iko wazi, Waislamu wote kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna wanaitakidi kwamba Isa ni Abdullah, Isa ni mja wa Allah, wala sio mtoto wa Allah. Qur'ani imekataza. Allah mwenyewe amezungumza kwenye Qur'ani kwamba Isa sio mtoto wa Allah. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, kayazungumza mwenyewe katika Qur'an. Kwa hivyo nasalullah azza wa jalla athabat, nasalullah azza wa jalla athabat. Allahumma hdina ilayka siratan mustaqima, Allahumma hdina ilayka siratan mustaqima, Allahumma hdina wa thabbitna, Allahumma hdina wa thabbitna, Allahumma hdina wa thabbitna. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.